Ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani, kwa sababu automatic mechi hizi mbili, timu zikicheza hizi mbili, kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia, nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanouté hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini. Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, hawezi kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanouté ni kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa, ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa tunajipanga na mchezo ijayo.
Asante Mwalimu Mgunda. Swali la pili kwake, nitaomba tafadhali anayeuliza swali asogee hapa jirani ili aweze kusikika kule nyumbani. Tafadhali swali la pili, karibu sana. Swali la pili.
Swali langu la pili, unahisi nini ambacho pengine uliambiwa na wale ambao walipita kabla yako, lakini rekodi ambazo zinasema Simba hawajawahi kushinda toka 2019. Nini ambacho ulijiandaa kuweza kuilinda rekodi ya kutokufungwa?
Asante, asante, swali zuri, lakini kubwa ni kwamba siku zote, mara zote, mwalimu akijiandaa anajiandaa ili kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Yakitokea matokeo mengine inakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini kubwa ni kwamba tulijiandaa kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa. Tumepata sare ya 1-1, ndio matokeo, ndio sehemu ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo kubwa, kama nilivyosema awali, tulijipanga kupata matokeo, vijana wamejitahidi, lakini mwisho wa yote tunakubaliana na matokeo yaliyotokea.
Asante mwalimu. Swali la mwisho tafadhali, ningeomba msogee hapa karibu ili uweze kusikika vema.
Yule.
Swali la mwisho.
Na mchezo. Ni mechi ambayo ulitawala kipindi cha kwanza sana. Unafikiri yalikuwa ni matokeo sahihi ya mwisho kwa kuweza kupata sare hii, au Simba ilistahili kikubwa zaidi kulingana na nafasi ulizotengeneza?
Asante kwa swali lako. Lakini mwisho wa yote nitarudi pale pale. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone kabisa kwamba michezo inayokuja mbele yetu tunapunguza yale mapungufu kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha kwamba michezo yetu iliyo mbele yetu tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.